Tetesi zilikuwa zikisumbua sana mitandaoni, lakini pia maneno yalikuwa ni mengi sana huko kwenye majukwaa mbalimbali. Mashabiki baina ya pande zote mbili, nazizungumzia Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club, zote kama klabu pinzani, watani wa jadi hawa wa nguvu, wana Kariakoo hawa wamekuwa kama wakibishana na kuzozana, lakini pia habari ambazo zilikuwa ni tetesi kubwa ni kuhusiana na Haji Manara kuweza kurudi Simba. Sasa bwana mwekezaji na bosi huyu wa timu ya Simba Sports Club ambaye si mwingine Mohamed Dewji, yeye kama mwekezaji mkubwa mwenye asilimia na mwekezaji wa pesa zake mingi sana pale Simba, ameona si vibaya kuzungumza na kugusia swala hili la Haji Manara kuweza kurejea klabuni Simba Sports Club. Yeye kama mwekezaji kwake hana baya, kwa sababu hamasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta chachu katika ukuaji wa timu, lakini pia na wachezaji kuweza kupata moyo zaidi wa kuweza kujirekebisha katika makosa waliokuwa wakiyafanya, lakini pia katika kuwapa nguvu na kufanya wanazidi kuwa vyema na kuimarika zaidi, kwani tunamjua Haji Sunday Manara kwenye upande wa hamasa hanaga mchezo mchezo. Sasa Mo Dewji yeye ameweza kusema kwamba anampokea Manara, hana shida yoyote, kwani hakuwahi kukwazana naye, lakini hata kama wamekwazana hayo ni mambo tu ya kisoka. Anakwambia kazini mambo huaga yanakuwa mengi, ili kuhakikisha kwamba pande zote zinakuwa vizuri, lakini yeye haoni ubaya wake wala hana baya kwa ujumla, wala haoni nafasi yoyote ya kuweza kumwacha Manara ovyo ovyo, yani kutomplesi kwenye nafasi yoyote ya kimsingi ambayo itamfaa yeye. Hana shida, amesema he is welcome, welcome again Haji Sunday Manara, welcome again mtu mzito, welcome jemedari klabuni hapo. Mambo yaendelee kuwaka moto, vitu viendelee kukaa vizuri, Simba irejee kwenye mstari ulionyooka.